Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi ndimi mchungaji mwema, asema Bwana, na wajua walio wangu, nao walio wangu wanijua mimi. Wapendwa katika Kristu, karibuni katika tafakari ya Dominika ya 4 ya Pasaka, ambayo pia ni Dominika ya mchungaji mwema. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi 12. Somo la pili linatoka katika barua ya kwanza ya Yohane sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 2. Na Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 10 aya ya 11 hadi ya 18. Yesu mchungaji mwema. Ndugu wapendwa, kama nilivyotanguliza, leo ni Dominika ya mchungaji mwema, naye Yesu ndiye mchungaji mwema. Injili ya leo inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 10, ambayo inatolea msisitizo wa Kristu kuwa mchungaji mwema. Ishara hii ya mchungaji inatumika kutukumbusha sana Mungu ambaye ametembea na watu wake tangu kale. Tokea Agano la Kale, Mungu kama mchungaji aliwapenda na kuwajali watu wake, yani taifa teule la Israeli. Hata walipotawanyika, Mungu daima alitaka kuwakusanya pamoja na kuwafanya kuwa taifa moja tena. Walipoiacha njia ya agano na kufanya mapenzi yao yenyewe, Mungu bado alirudi na kuwavuta kwake. Mungu alikuwa mchungaji aliyewajali na kuwapenda na upendo usio na mipaka. Katika utamaduni wa Kiyahudi, tunaona wachungaji kadhaa ambao walikuwa na uhusiano wa pekee na Mungu. Toka zamani, Mungu alijihusisha sana na wachungaji na kuwatumia katika kuongoza watu wake. Kwa mfano, Abrahamu alikuwa mchungaji, Musa alikuwa mchungaji, naye Daudi pia alikuwa mchungaji. Kazi ya mchungaji ilikuwa kulinda, kuongoza na kujali kundi lake. Ni kwa namna hii kuwa picha hii ya mchungaji inatumika kuonyesha uhusiano wa pekee na watu wa Israeli. Mungu kama mchungaji mwema anawaongoza wana wa Israeli kutoka utumwani kule Misri. Mungu kama mchungaji mwema anawachunga Wanaisraeli kwa kuwapa chakula jangwani, anapowapa mkate wa mana. Kama mchungaji pia, Mungu anawaongoza taifa teule kuvuka bahari ya Shamu. Kwa hiyo, Mungu ni mchungaji mwema anayewaongoza watu wake katika malisho mapya. Ni kwa namna hiyo Kristu anasema, mimi ni mchungaji mwema. Anajitofautisha na wachungaji wengine kwa kujiita mwema. Yeye ni mchungaji mwema, anajitoa sadaka na kuyapoteza maisha yake kwa sababu ya kondoo wake, watu wake. Kristu ni mchungaji mwema, sio mchungaji wa kujifanya, sio mchungaji anayejiita mchungaji tu ambaye anawatoroka mwana kondoo wakati wa hatari, bali Kristu ni mchungaji anayetembea na mwana kondoo kila wakati, kila saa. Katika somo la kwanza, Kristu mchungaji mwema ndiye jiwe kuu la pembeni ambalo limeendelea kuwajali wahitaji kupitia kwa kazi nzuri ya mitume. Kwa nguvu za mchungaji mwema, mitume wanawaponya wagonjwa ambao walidharauliwa na jamii kwa sababu ya magonjwa yao na kuwa kama kondoo bila mchungaji. Kristu ndiye msingi wa wito wa utume wa mitume na anatembea nao katika yote, akiwapa ujasiri wa kupambana na mbwa mwitu, yani watesi wao. Somo la pili linatukumbusha zaidi kuwa Kristu mchungaji mwema alichukua kabisa ubinadamu wetu, akajiweka katika uhusiano wa pekee na sisi, na hivyo kutufanya sisi pia kuwa wana wa Mungu. Leo tunaalikwa sana kuombea miito ya upadri, utawa na familia. Kristu mchungaji mwema ndiye msingi wa miito hii yote. Anatukumbusha kuwa sisi sote ni wachungaji katika nyanja zetu tofauti za maisha. Katika safari ya kutekeleza majukumu yetu, Kristu anatualika kuwajibika vilivyo na kuwajali pia kuwapenda wale tunaowatumikia. Katika kuyatekeleza majukumu yetu, tunaalikwa kuwa wasikivu kwa sauti ya Kristu ambaye anatuongoza kama kondoo wake. Leo, miito tofauti inapitia changamoto tofauti ambayo inatufanya sisi sote kukosa kuisikia hiyo sauti ya Kristu ndani mwetu.
Leo tamaa, ubinafsi, uongo, wivu, anasa na maovu mengine yamekuwa tishio kwa miito ya upadri, utawa na hata familia, na kutufanya sisi kumwacha Kristu mchungaji wetu. Kama kuhani, Kristu alijitoa sadaka kwa sababu ya kondoo wake. Tunaalikwa kuwapenda wote tunaowatumikia katika nyanja zetu tofauti. Tunajiuliza, je, ninatimizaje wajibu ambao Mungu amenipa kwa wengine? Je, nayafanya majukumu yangu kwa upendo, uadilifu na uwajibikaji? Baba Mtakatifu Francisco kila mara anatualika kuwa wachungaji wanaobeba harufu ya kondoo wetu, yaani kuwa pamoja na kundi letu katika yote bila kuwaacha. Siku hii ya leo tumuombe sana Kristu atusaidie katika safari yetu hii ya kutumikia watu wake, atusaidie kabisa kuwa wachungaji wema kila wakati, kila siku. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.